Ni kutoka hapa bungeni jijini Dodoma ambapo kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 Serengeti Girls Bakari Shime amesema wameandika historia kwa kuiwezesha timu hiyo kufuzu kucheza fainali za kombe la dunia nchini India mwaka huu. Ameyasema hayo leo Jumanne Juni 7, 2022 wakati walipokaribishwa bungeni jijini Dodoma.
Kwanza ni kwa binadamu yote ama Mtanzania yote angekuwa na ndoto ya kufika bungeni, lakini zaidi zaidi kitu ambacho watu wengi hawakitegemei ni kuingia kwenye ukumbi wa bunge wenyewe, sehemu halisi ya bunge. Kwa hiyo mimi kama binadamu wa kawaida nimefurahika, lakini pia naamini kwa wachezaji wangu na timu nzima kwa ujumla tumekuwa na furaha na hilo jambo. Ni jambo kubwa kwetu na limeweka historia katika maisha yetu, vizazi na vizazi, kwamba tulifanya kitu hichi na bunge likaheshimu kile ambacho tulikifanya na kutupa nafasi ya kuingia bungeni.
Na kukuita mheshimiwa sasa.
Mheshimiwa Shime.
Mheshimiwa Bakari Shime.
Naam.
Pengine nini siri ya mafanikio ya timu yetu hasa?
Kubwa ni kwanza ni dhamira. Dhamira na dhamira imeanza kuanza kwa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF. Liliweka mipango madhubuti ya kuhakikisha kwamba mpira miguu wa wanawake unafika katika sehemu ambayo wao walifikiri ingeweza kufika. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza kabisa, dhamira. Lakini baada ya dhamira, kilichofuata ni maandalizi halisi ya namna gani tunafika. Kwa hiyo tumekuwa na program za muda mrefu tangu mwaka 2019 za kutengeneza hizi timu za wanawake kuhakikisha kwamba siku moja tunaweza kupata wawakilishi kutoka kwenye kategori tofauti tofauti, under 17, under 20 na senior team. Kwa hiyo yote haya, siri kubwa ni maandalizi, siri kubwa ni dhamira, na mwisho wa siku dhamira ile na maono yale yamehamia kwa wachezaji, wameelewa nini cha kufanya na wamefanya vizuri.
Coach, umekuwa kwenye tasnia ya mpira kwa muda mrefu sana.
Naam.
Kwa upande wa timu, kwa timu za wanaume na pia kwa upande wa timu za wanawake.
Naam.
Lakini sasa hivi inaonekana timu za wanawake zinafanya vizuri sana. Pengine strategy ambayo mnaitumia huku, pengine ni wakati sasa kwa upande wa timu za wanaume, hasa tukiangalia kwenye upande wa timu ya wanaume ya vijana pamoja na hasa timu ya taifa, kuanza kuzitumia kuweka watu kambini muda mrefu ili kuona sasa timu za taifa zinafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa bahati nzuri niseme labda nimehamisha kutoka kule kuleta huku. Nilikuwa na timu ya Serengeti Boys ambayo ilifanikiwa kwenda kwenye AFCON mwaka 2017. Kwa hiyo labda module ile ambayo nilikuwa nayo kule ndio ambayo tumeleta kwenye soka la wanawake, na mwisho wa siku imeonyesha matunda mazuri kwamba tumefanikiwa. Kwa hiyo niamini kwamba kufanikiwa ni kiigizo kizuri kwa timu nyingine za kategori nyingine, kwa timu yetu kubwa ya Taifa Stars, timu yetu ya under 20 ya wavulana, timu yetu ya Twiga Stars under 20 na timu nyinginezo ambazo zipo katika kategori tofauti kwenye mpira wa miguu. Yeah.
Kwa hiyo pengine ni nini wito wako sasa kwa timu zingine, pengine kwa uongozi na management ya timu zingine, hasa timu ya taifa, timu ya vijana pamoja na
Anaamini kwamba kuna wakati unaweza kutafuta kitu alafu ukaamini hakiwezekani, lakini kwa ushindi huu kila mmoja anaanza kuona kwamba inawezekana, na penginepo kuna sehemu ndogo ndogo tu ambazo sisi tunakosea kuweza qualify. Naamini shirikisho ambalo ndio linalea timu zote hizo litakuwa limeangalia limefanikiwaje kufanya timu hizi au timu hii kuvuka, na namna gani liongeze nguvu kwenye timu za kategori nyingine ili na zenyewe ziweze kufuzu kama ambavyo imefuzu hii. Lakini pia kufuzu ni jambo moja, kumaintain kuendelea kufuzu ni jambo jingine. Kwa hiyo kwetu sisi na wachezaji tuna mzigo mzito sana. Hatutamani kuona kwamba mabinti yao wamefuzu kwenye under 17 alafu waje wafeli kwenye under 20. Kwa hiyo tuna kazi ngumu ya kufanya. Tunaamini kwamba qualify hapa ni kuweka base kwa ajili ya kategori inayofuata na inayofuata nyingine.
maandalizi ya timu sasa kuelekea kwenye michuano hii, morali, nyie mmejipangaje sasa?
Tulikuwa na nguvu kubwa kwenye michezo yetu hii mitatu ya kufuzu, 3-6, na baada ya mechi hizi tutakwenda kukaa chini kutengeneza program ambayo itakuwa suitable na mashindano ambayo tunakwenda kucheza. Mashindano yataanza yafanyika mwezi wa 10. Kwa hiyo kwenye maandalizi kama maandalizi tuna almost miezi miwili, kwa sababu baada ya hapa wasichana lazima wakapumzike and then turudi tuanze hizo program. Kwa hiyo kazi kubwa kwangu na technical staff ni kwenda kukaa chini kutengeneza plani ambayo itatupeleka kwenye finali za World Cup.